Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa uweza wake ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana katika mawanja haya kama ilivyo ada yetu, tukiwa na lengo moja tu la kumuomba yeye. Na hapa nataka nikujulisheni, na hili ni vizuri mkalielewa, ya kwamba dua ni ibada. Kwa kuwa dua ni ibada, mwenye kufaa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuomba asiyekuwa Allah, unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na ukimshirikisha Allah katika ibada, Mwenyezi Mungu hana malipo ya kukulipa isipokuwa ni kukutia motoni. Kwa lazima muelewe kwamba dua ni ibada na mwenye kufaa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na haya si maneno yangu, bali ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Tena katika hadithi sahihi Mtume anasema ad-duau huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Na katika maneno yake mengine Mtume akasema ad-duau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Kitu kikishaitwa ni ubongo, basi ni kitu muhimu mno. Chukua mfano namna ubongo ulivyo katika mwili wa mwanadamu, umuhimu wake. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ubongo akauweka kwenye ulinzi wa hali ya juu, ili uweze kufikia ubongo mahala ulipo, basi lazima upitie hatua takriban tatu. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kitu imara kinachoitwa fuvu. Kwa nini? Kwa sababu ubongo ni kiungo muhimu sana katika kazi za mwanadamu. Leo ubongo ukidhurika, maisha ya mwanadamu hayawezi kusonga mbele. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia umuhimu wa dua, akafananisha dua katika ibada ni kama vile ubongo katika mwili wa mwanadamu. Akasema ad-du'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Na kwa sababu dua ni ibada, Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaandaa adhabu kali kwa wale wasioomba, akasema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu ikawa hawataki kuniomba mimi, basi watu hao wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakasirika kwa kutokumuomba mpaka ikafikia hadi akaandaa adhabu kali kwa wasioomba? Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafungua mlango wa kumuomba asiyekuwa Allah. Ukiufunga tu mlango wa kumuomba Allah, lazima utafungua mlango mwingine wa kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimuomba asiyekuwa Mungu utakuwa umemwabudu asiyekuwa Mungu, na ukimwabudu asiyekuwa Mungu utakuwa umeingia kwenye shirki, na mshirikina siku zote mafikio yake ni katika moto. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kwa kusema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kisha baada ya kutoa amri ya sisi kuomba, akafuatishia maelezo haya akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu. Na wanawazuoni wakasema ibada inayokusudiwa hapa ni dua, kwa sababu Mtume kasema addu'a huwa al-ibada, hakika ya wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Kwa hiyo tunapokuja mahala hapa, eleweni mmekuja kutekeleza moja katika yale mambo aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha kwanza munaandikiwa thawabu, lakini pili munakidhiwa haja zenu, haja ambazo mumemkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pana faida mbili ambazo zinapatikana. Cha kwanza unafanya ibada ya kumwomba Allah, lakini cha pili Mwenyezi Mungu anakukidhia haja zako. Uislamu ni mwepesi sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi katika dini na wala hakutakieni uzito. Ukiona kuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza, basi lipo la mfano wa hilo aliloliruhusu. Hawezi kukataza jambo asikuletee jambo la badali. Lazima kuna jambo la badala ambalo kakuletea wewe ili uweze kulifanya. Tuchukulie mfano alipokataza upigaji wa ramli na akamuhesabu mwenye kupiga ramli kuwa ni mshirikina. Sasa tutajuaje mambo yetu? Na huenda wakati mwingine yanafanywa kwa siri. Mwenyezi Mungu akaweka istikhara. Una uwezo wa kushika udhu wakati wa usiku, kisha ukasimama ukaswali rakaa mbili, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe sababu ya matatizo ulionayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha kweli. Kwa hiyo hakukataza upigaji wa ramli, isipokuwa kaweka njia ambayo ni mbadala. Unaweza ukaitumia tu ukajua maradhi haya ni ya kibiolojia au maradhi haya yanatokana na nguvu za giza. Allah anakujulisha. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka jambo jengine ambalo kupitia jambo hilo unaweza ukajua matatizo ulionayo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka njozi, na siku zote nimekuwa nikikusomeeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo Mtume qasama ru'ya ala thalathati aqsam, alivyozigawanya ndoto kwenye mafungu matatu.
Akasema farruya bushra min Allahi ta'ala, mtu anaweza akalala akaota ikawa kila alichokiota ni bishara itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara kivipi? Imma unaonyeshwa jambo zuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo limepangwa likufike katika maisha yako. Sasa wewe ukishashtuka unafanya harakati ya kuliendea jambo hilo. Na imma inawezekana ukawa unaonyeshwa jambo baya ambalo limepangwa likufike. Sasa ukishashtuka kwa ndoto hiyo unafanya harakati ya kulikimbia jambo hilo. Mwenyezi Mungu hawezi kukataza jambo, lazima atakuwekea jambo la badala. Ukilifanya inakuwa ni sawa na lile lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi katika dini na wala hakutakieni uzito. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha kutumia vilevi, vinywaji vyenye kulewesha, lakini hakukuzuia kunywa juisi. Kuna juisi ya embe, kuna juisi ya nanasi, kuna juisi ya parachichi, kuna juisi ya chungwa, vinywaji aina tofauti tofauti chungu mzima. Sasa vinywaji vyote hivi wewe uone havifai mpaka uende ukatumia kile kinywaji kinachoharibu akili, utakuwa unamtafuta maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tazama alipokukataza nyama ya nguruwe akakuruhusu nyama nyingi, akakwambia unaweza ukala nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama za ndege, kuku, bata, samaki. Sasa wewe uone nyama zote hizi hazifai isipokuwa unamtaka nguruwe tu, basi wewe wamtafuta makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anapokukataza jambo, lazima kutakuwa na jambo jingine la badali ambalo amekuwekea. Ukilifanya lina matokeo mazuri kama hayo ulokatazwa au zaidi. Kwa hiyo hata alipotukataza sisi kufanya tiba za kishirikina, akatuwekea tiba ambazo ni sahihi, zisizokuwa na madhara. Hawezi kukataza tiba za kishirikina kisha halafu ibakie hivi hivi. Na wachawi wapo, mashaitani wa kijini wapo, watu mahasidi wapo, vijicho vipo, eti ibakie hivi hivi ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokwenda kutibiwa lazima umtazame yule anayekutibu, tiba zake zinakubaliana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Ikiwa anakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, huyo atakutumbukiza kwenye shirki. Na hii ni dunia tu inapita. Hapa duniani sisi ni kama vile wapita njia, ni kama vile mtu kaenda mahala akakuta kuna kivuli, kisha amekaa chini ya kile kivuli amejipumzisha, baadaye anakuja kuondoka anakiacha kile kivuli. Ndivyo tulivyo katika dunia hii. Kwa hiyo usije ukafanya ya dunia ukadhani kwamba wewe utabakia milele katika hii dunia. Allah atakwenda kukuuliza kama ulifanya tiba za kishirikina, tiba zinazomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakileta hoja, tunakatazwa kwenda kwa waganga wa kishirikina, mbona tunapokwenda kule tunafanikiwa? Kufanikiwa sio hoja, ile tiba alokufanyia ni sahihi. Kule kufanikiwa Allah anakupa mtihani ili uzidi kupotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa naslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote atakayemuasi mtume na akafuata njia isiyokuwa ya waumini baada ya kuwa amefikiwa na uongofu, basi huyo tutamuelekeza kule anakoelekea ili apotee zaidi, na siku ya Kiyama Tutamuweka kwenye marejeo yaliyokuwa mabaya zaidi, yani tutamwingiza Jahannam, ambayo hiyo Jahannam ni mafikio mabaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu unapokwenda kwa mganga wa kishirikina anaweza akajaalia ufanikiwe ili uone hiyo ndiyo sawa, uzidi kupotea, siku ya Kiyama akuingize Jahannam katika mafikio yaliyokuwa mabaya. Kwa Mwenyezi Mungu anapokataza tiba za kishirikina anakuwa ametuwekea tiba ambazo ni halali kuzifanya, tena zinakuwa hazina madhara fi dunia wal akhirah, hapa duniani na hata akhira. Lakini kuna baadhi ya watu huwa wanadhani kutumia dawa ni jambo ambalo mamnuu fi dini, limezuiliwa katika dini. Mtu asije akadhani kutumia dawa ni ushirikina. Hapana. Tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Akasema fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, yani dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu asije akadhani kutumia dawa ni jambo ambalo limezuiliwa. Unachotakiwa kukitazama katika hiyo dawa unayoitumia siyo dawa ya haramu, ndani yake hakuna ushirikina. Hilo ndilo unalotakiwa kuchungana nalo. Lakini katika mafundisho mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea ponyo. Yote haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano wa dawa zenyewe, akasema inna fi habati saudaa shifau likulli dai, hakika katika habatu saudaa kuna ponyo la kila ugonjwa. Habatu saudaa haikushushwa kutoka mbinguni, imeoteshwa ardhini. Huu ni mfano sasa ambao tunaweza tukautumia hata katika mitishamba mingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea umuhimu wa mkunazi. Mkunazi na wenyewe unaota ardhini. Kafundisha namna unavyobatilisha uchawi, namna unavyofukuza mashaitani, namna unavyoondosha hasadi pamoja na vijicho. Yote hii ni kuonyesha kwamba kutumia dawa ni jambo ambalo linaruhusiwa katika dini. Unachotakiwa wewe ni kuchunga mipaka tu. Je, hakuna uharamu kwenye hiyo dawa unayoitumia? Hakuna shirki ndani yake? Kwa mfano, unaweza ukatumia kilevi kama dawa. Kilevi ni haramu, ni mambo ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia unaweza ukapewa dawa na ukapewa masharti kwamba tunakupa hii dawa, nenda nyumbani usimsemeshe yoyote njiani, basi jua dawa hiyo ni ya shirki. Ukiona tu kwamba mtu anakupa dawa halafu masharti yamekuwa mengi, basi jua ndani yake kuna ushirikina. Mwambie hii dawa yako mimi siitaki. Na ndio maana leo watu wote wanakuja hapa tunawapatia dawa pasina masharti ya aina yoyote. Kwa hiyo jamani, msiwe na shaka, Uislamu unapoyazuia mambo ni kwa faida yako wewe, ni kwa maslahi yako, lakini hauwezi ukazuia bila kukuwekea mambo ya badali. Kwa miongoni mwa hayo mambo ya badali ni kutumia dawa za halali, lakini pia kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombi pasina kutia shirki ndani yake. Na Mwenyezi Mungu anakujibu tena vizuri kabisa. Sasa leo tutazungumzia auqatu wa ahwalu wa amakinu yustajabu fiha dua, nyakati na hali na sehemu ambazo ukiomba dua ndani yake dua hiyo inajibiwa tena haraka sana. Na masomo haya tunayaleta kwenu kwa sababu watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba mbona tunaomba sana dua lakini mbona hatuoni majibu. Basi jueni kwamba kuna nyakati na kuna hali na kuna maeneo ambapo mwanadamu akinyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake moja kwa moja inafika kwa Allah na inajibiwa haraka.
Tena hizi nyakati hailazimishi mpaka uje hapa. Wewe mwenyewe unaweza ukawa nyumbani kwako au unaweza ukawa kazini kwako, ukanyanyua mikono ukamuomba Allah na majibu yakawa ni ya haraka. Kwa nini tumewekewa nyakati hizi? Kwa sababu Allah anajua tunakumbana na matatizo mengi. Yapo matatizo yatokanayo na maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi. Basi kuweni makini na hizi nyakati, mkusudieni Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati hizi ili muweze kutatua shida zenu. Tutaanza na wakati wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu kinachoitwa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, ambapo usiku huu haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hili ninalieleza kwa sababu mbele yetu pana mwezi wa Shaabani, baada ya Shaabani itaingia Ramadhani. Sasa hii fursa itumie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuutafuta usiku huu. Nyanyua mikono, muombe Allah, mweleze Allah shida zako, hata kama shida zenyewe zina uzito sawa na mbingu na ardhi. Ukiafikiwa kuupata usiku huu, Mwenyezi Mungu anakukidhia shida zako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza usiku huu akasema, Lailatul Qadri khairum min alfi shahri, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka mingapi jamani? Ni sawa na miaka 83 hivi takriban. Sasa ule usiku mmoja ukiupata ni bora kuliko miezi 1000. Una shida ya maradhi, mwambie Allah atakuondoshea maradhi yako. Una ugumu katika mali, mwambie Allah atakufanyia wepesi. Biashara zinakuhangaisha, umekuwa ni mtu wa kumark time, mweleze Allah atakufanyia wepesi katika biashara. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili, jauful lailil akhir, katikati ya ule usiku wa mwisho. Mnaujua ule usiku wa mwisho, majira kama ya saa 7 saa 8 hivi. Unachotakiwa wewe, unaamka usiku watu wakiwa wamelala, unashika udhu. Ukishashika udhu, unaweza ukaswali rakaa 2 au rakaa 4 au rakaa 6 au rakaa 8. Kisha kabla ya kuswali witri unakaa, watu wakiwa wanakoroma wamelala, wewe unamweleza Mwenyezi Mungu shida zako. Sijui kama tunafanya hivi. Hizi ni fursa. Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote. Si lazima umtafute Sheikh Abu Jadawi akuombee kwa lugha ya Kiarabu. Ukimwomba Allah kwa Kindengereko anasikia, kwa Kizaramu anasikia, kwa Kisukuma anasikia. Japokuwa lugha iliyokuwa bora kutumika kumwomba Allah ni lugha ya Kiarabu, lakini Allah anakusikia kwa lugha zote. Jawful laili al-akhir, katikati ya usiku ule wa mwisho, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Waduburu salati almaktubat, na baada ya zile swala za faradhi. Umeswali adhuhuri, mwisho wa swala muombe Allah. Umemaliza kuswali al-asri, baada ya swala muombe Allah. Kadhalika salatul maghribi, salatul isha na salatul fajr. Hizi zote ni nyakati ambazo ukizitumia ukamuomba Allah ni nyakati za kujibiwa dua. Kwa nini tunahangaika jamani? Hatuna sababu ya kuhangaika. Lakini pia sehemu ya nne, baina al-adhani wal iqama, ni pale adhana inapotolewa na swala inapokimiwa. Tena wakati mwingine adhana huwa inatoka, sisi tuko ndani ya dua, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi munaitikia amin. Ni miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua. Huwa inafikia hapa, tuko kwenye dua, adhana inatolewa.
Basi jua kwamba kipindi hicho ndio unatakiwa uhudhurishe moyo wako, ung'ang'ane kweli kweli, mueleze Allah shida zako, ni kipindi cha kujibiwa dua. Lakini sehemu ya tano, saatu min kulli lailatin, saa moja katika kila usiku. Saa moja katika kila usiku ina kipindi cha kujibiwa dua. Kwa hiyo usije ukasema nimeshtuka, labda saa hii sio ya kujibiwa dua. Saa moja katika kila usiku ukiitumia, jua kwamba ni kipindi ambacho ukiomba dua, dua yako inajibiwa. Lakini vile vile tunaambiwa inda nuzulil ghaithi, wakati mvua inaponyesha ni kipindi cha kujibiwa dua yako. Na ndiyo maana hata dua yetu ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024 tukasema jitahidini muje na maji ya mvua. Tena wakati mnayakinga, yakingeni kwa kuomba dua. Kwa nini? Kwa sababu wakati mvua inanyesha tunaambiwa ndio kipindi ambacho tuftahu abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbingu inakuwa wazi, watustajabu fiha dua, na hujibiwa ndani yake dua. Sasa wewe ambaye uliyakinga haukuomba dua, huenda hapa katikati mvua ikanyesha, basi jitahidi sana kinga maji yako huku ukimweleza Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu umejaalia maji ya mvua ni maji yenye baraka, na kuomba yaende yakaponye maradhi yangu, yaende yakabatilishe uchawi, yakafukuze mashaitani, yaende yaondoshe hasadi pamoja na vijicho, yatie nuru katika mwili wangu, yarejeshe mvuto, yafungue mafundo ya kichawi. Kusema maneno haya ukimwambia Allah unaweza ukashindwa bana. Hata kwa lugha ya Kiswahili unaweza ukashindwa, huwezi kushindwa. Yakinge maji hayo, njoo nayo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa hiyo sehemu ya saba ambayo, sehemu ya sita ambayo watu hujibiwa dua, inda nuzulil ghaithi, mvua inapokuwa inanyesha. Lakini sehemu inayofuatia inda zahafi sufufi fi sabilillah, ni pale Waislamu wanapokuwa wamepanga safu kwa ajili ya kupigana jihadi katika kuihami dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiomba dua, dua hiyo makbul, inakubalika. Sehemu nyingine, saatun min yaumil jumaa, kuna lisali moja katika siku ya Ijumaa, ambapo wanawazuoni wameelezea wakasema, wa arjahul aqwali fiha, na kauli yenye nguvu zaidi katika kulipata hilo lisali moja katika siku ya Ijumaa, annaha akhiru saati min saati al-asri yaumul jumaa, ni saa ya mwisho miongoni mwa masaa ya wakati wa al-asri katika siku ya Ijumaa. Na ndio maana tukasema saa lenyewe linaweza likapatikana baada salati al-asri wa qabla ghurubi shamsi, baada ya swala ya al-asri na kabla ya kuzama kwa jua. Na ndio maana tunasema siku ya Ijumaa dua ya kumkumia habibi imewasaidia watu wengi sana, kwa sababu huwa inaombwa katika kipindi ambacho kunatarajiwa ndani yake kupatikana saa ya majibu. Mimi nikifanya tathmini toka tukiwa Nera mpaka tulivyokuja Yutan mpaka hapa, wale waliodumu kwenye dua ya siku ya Ijumaa ni wachache sana ambao hawajafanikiwa kupata ndoa, lakini pia ni wachache sana ambao hawajafanikiwa kupata kazi. Kila alodumu kwenye dua ya kumkumia habibi katika siku ya Ijumaa alifanikiwa, na hao wachache huenda wanakosea. Na ndiyo maana jana nikaelezea adabu ijabati dua, adabu za kujibiwa dua. Ukizifuata lazima dua yako itakuwa na majibu, tena majibu ya haraka sana. Lakini sehemu nyingine ukiomba dua, dua haikataliwi, majibu yake ni ya haraka mno. Inda shurbi mai zamzama ma'a niyati sadiqa, ni pale unapokunywa maji ya Zamzam, tena unayanywa kwa nia ya kweli. Ukiyanywa kwa nia ya kweli, basi dua yako hiyo bana Hairejeshwi, inapokelewa na majibu yake ni ya haraka wakati wa kunywa maji ya Zamzam. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanapupia mno, akisikia tu fulani amekuja kutoka hija, anajua lazima atakuwa amekuja na zawadi ya maji ya Zamzam. Anakwenda katika miji, mfano wa miji ya Kigoma na Bukoba, huwa na kawaida yule haji anakuwa na dumu lake pale la maji ya Zamzam. Maanake huwa wanajitahidi, anakuja angalau na lita 5 hivi ya maji ya Zamzam na vikombe vyake vya kahawa vinakuwepo pale. Kwa hiyo ukija tu kumsalimia, anakumiminia yale maji ya Zamzam kwenye kikombe cha kahawa anakupa. Sasa usipupie tu kuyanywa hivi hivi, ni sehemu sasa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yale maji ya Zamzam ya kufanyie nini? Kwa sababu Mtume anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kulingana na nia ya mwenye kuyanywa. Ukiyanywa kwa ajili ya kuondosha maradhi, maradhi yataondoka kweli. Ukiyanywa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, uchawi utabatilika kweli. Ukiyanywa kwa ajili ya kuondosha hasadi na aini, hasadi na aini vitaondoka kweli. Ukiyanywa kwa ajili ya kufukuza mashaitani, zile masu shayatin, masu shayatini zitaondoka kweli, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muda ambao pia dua inajibiwa haraka, inda shurbi ma'i zamzama ma'a niyati sadiqa, ni pale mtu anapokunywa maji ya Zamzam akaambatanisha na nia ya kweli, dua yake inajibiwa. Sasa kuyapata hayo maji ya Zamzam, maanake ukienda dukani unaweza ukapewa ambayo sio, na ingelikuwa ni rahisi kuyapata tungekuwa tukiyaleta sana mara kwa mara hapa, lakini insha Allah tumeagiza takriban lita 10 za maji ya Zamzam. Yakifika iko siku tutakuambieni, njoeni na vikombe vyenu vidogo vidogo, tutagawiana hapa. Sasa wakati ule tunataka kuomba dua, kila mmoja atie nia. Almuhimu iwe an-niyatu sadiqa, nia ya kweli. Ukiwa una yakini kwamba maji ya Zamzamu Allah ndani yake ameweka siri, na ni kweli kwa mafundisho ya Mtume, ukiyanywa yanakwenda kukidhi haja zako. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tusemeni inshallah. Lakini katika wakati mwingine ukiomba dua, dua hiyo ina majibu ya haraka. Inda al-istiqadhi minan naumi laylan waduau bilma'thuri fi dhalika, ni wakati ule mtu anapoamka kutoka usingizini wakati wa usiku ukaomba dua. Yani ukishtuka tu kutoka usingizini ukaomba dua, dua hiyo inakuwa na majibu. Sidhani kama kuna watu akishashtuka usingizini anakumbuka kuomba dua, ni wachache sana. Kwanza akishtuka anaweza akalaumu, ah, nimeshtuka tena, nitazama saa, mbona nishtuka mapema? Anageukia upande mwingine, anavuta shuka. Kumbe hajui hiyo ni fursa Mwenyezi Mungu kujalia ukashtuka kutoka usingizini, umeshindwa kunyanyuka, ukatawadha, ukaswali, basi hapo hapo ukiwa kwenye kitanda omba dua. Na dua zilizokuwa nzuri ni zile zilizofundishwa na Mtume. Miongoni mwazo ni kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mola wetu tupe duniani mema na akhera utupe mema. Sasa katika hayo mema kuna afya, kuna mali, kuna biashara, kuna ndoa, kuna kazi. Ukishindwa kutamka kwa Kiarabu sema Mwenyezi Mungu nipe duniani mema na kule akhera unipe mema. Sema japo kwa Kiswahili. Ni kipindi ambacho dua inajibiwa. Ndio maana nikasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anakutakieni wepesi kwenye mambo yenu wala hakutakieni uzito. Ndio umuhimu wa kuja maeneo kama haya. Kwa mganga gani utakwenda akueleze vitu muhimu kama hivi? Yupo mganga kwanza akupe faida alafu akuombee na dua. Ndio maana tunasema kituo hiki ni muhimu sana. Lakini kipindi kingine cha kujibiwa dua, inda duai bila ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ni pale mtu atakapoyatamka maneno haya akiomba dua, dua hiyo inajibiwa. Maneno haya maana yake hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah.
Umetakasika e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Ukiyasema maneno haya halafu ukaomba dua, dua yako bana haina pazia, inarufaishwa moja kwa moja kwa Allah na majibu yake huwa ni ya haraka sana. Maneno haya ni maneno aliyoyatamka Nabiyullahi Yunus alayhi salam pindi alipomezwa na chewa. Nabii Yunus baada ya kuwalingania watu wake, lakini watu wake wale wakawa hawakumkubali, wakampinga. Alikasirika, akaona bora nihame katika mji huu nende mji mwingine. Na wakati huo usafiri ulikuwa ni wa jahazi. Akaingia kwenye jahazi kama msafiri, kama wasafiri wengine. Kule katikati sasa ikatokea dhoruba kule, lile jahazi likawa linapigwa na dhoruba, wakakaribia watu wake kughiriki. Kukapigwa kura, wakasema haiwezekani hali hii kutokea, lazima humu kutakuwa kuna mkimbizi ambaye kamkimbia bwana wake. Sasa ikatazamwa alomkimbia bwana wake ni nani? Yunus kamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alipewa kazi na Allah awalinganie watu wa mji ule. Sasa baada ya kuwa wamegoma, yeye kakasirika, sasa anaondoka. Kura ikamwangukia Nabiyullah Yunus. Kuna kila inayosema yeye mwenyewe alijua akajitosa baharini, lakini kuna kila inasema walimshika wakamtosa baharini. Wakati anaingia baharini, Allah akamleta samaki anaitwa chewa, akammeza yule samaki, akapiga mbizi mpaka kwenye lindi la bahari. Nabiyullah Yunus alayhi salamu akawa kwenye viza vingapi? Viza vitatu. Kwanza kiza cha bahari, kwa sababu kule hakuna taa kule, lakini bila shaka alipitiwa na usiku, kiza cha usiku na kiza cha tumbo la samaki, viza vitatu. Kwa kuwa alijua amemkosea Allah, pale pale Mwenyezi Mungu alimpa ilham kutamka maneno, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah, umetakasika na mabaya Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Ikawa anayarudia rudia maneno haya kwa wingi. Inasemekana sauti hii hakuna malaika ambaye hakuisikia, na wote wakawa wanamshufaia, wanamuombea Nabiyullah Yunus kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akampa ilham yule samaki, akaogelea kutoka kwenye lindi la bahari akaja mpaka ufukweni, akamtema Nabiyullah Yunus. Nabii Yunus alitoka amedhoofika, alitoka akiwa mgonjwa. Mwenyezi Mungu anasema laula antadarakahu ni'matu min rabbi lanubidha bil arai wa huwa madhmum. Kwa kuwa ni mgonjwa kadhoofika, Mwenyezi Mungu akamuoteshea mmea unaoitwa yaktin, unaotambaa ardhini mfano wa maboga, na akamwelekeza namna ya kuutumia, akautumia, afya ya Nabiyullah Yunus ikarudi kama ilivyokuwa. Sasa tunafundishwa maneno haya, ukiyasema kwa wingi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, yaseme hata mara 100, mara 110, kisha omba dua. Ni kipindi cha dua yako kujibiwa na wala hairejeshwi, haina pazia kabisa. Na mara nyingi mimi nimekwisha fanya tathmini, dua zangu ninapozianza kwa kukithirisha sana neno hili, basi majibu ya wale ninaowaombea huwa ni ya haraka sana. Lazima mtu atakuijia baada ya siku tatu, baada ya wiki, atakwambia Sheikh, lile jambo ambalo tumefanya Mwenyezi Mungu ametujibia. Kwa sababu gani? Tumeianza dua kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya jamani yanarekodiwa, hujaweza kuyakariri sasa hivi, ukirudi kule nyumbani tazama yako kwenye mtandao. Sasa kaa usiku, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin na tasbihi yako, ili usipoteze idadi. Ikifika 100, 110, muombe Allah shida yako, Mwenyezi Mungu atakujibu. Ndio maana vinakuwepo vituo kama hivi. Maneno haya unayajuaje?
Huwezi kuyasema nyumbani, lakini hapa iko siku tutadumu katika kuyasema haya, kisha tutamweleza Allah shida zetu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho cha kujibiwa dua pia. Lakini vile vile sehemu nyingine ya kujibiwa dua, duau nnas aqiba wafati almayit, ni watu wanapoomba dua pale maiti anapokuwa amemaliza kukata roho. Sio unakimbilia kulia tu, Mwenyezi Mungu, hivi umenionaje mimi? Kila mwaka ni wangu mimi, nimekukosea nini? Kumbe baada ya kuwa maiti roho yake imetolewa, wewe unachotakiwa pale kwanza ni kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni kusema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Omba mambo yako. Ni kipindi ambacho dua inajibiwa sana, kwa sababu ni wakati mgumu huo, wakati mzito huo. Huenda alokufa ni baba yako, alokufa ni mama yako, huenda kafa mumeo au mkeo au mwanao. Ni kipindi kizito sana. Sasa ukikumbuka ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipindi cha dua yako kujibiwa. Sio unakimbilia tu, kuna mkono wa mtu hapa, kuna mkono wa mtu hapa. Yaani katika kila kipindi kizito ndio unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na madhambi yake pia ni makubwa sana wakati huo. Kwa lazima mzitumie fursa hizi. Kila mmoja hapo aliposema sitaki hiyo, kila mmoja hapa asema sitaki hiyo. Kwani kuna mtu atakaa milele? Hakuna atakayekaa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja nini? Kullu shay'in halik wa illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah peke yake, yeye ndio mwenye hukumu na kwake yeye mutarejea. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaishi nayo, yanajitokeza. Imetokea umepatwa na mtihani kama huo, basi fanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atajibu dua yako. Lakini sehemu nyingine, inda ijtimai almuslimina fi majalisi dhikri, ni pale wanapokutana Waislamu katika vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hivi hapa tumekutana katika majalisu dhikri, vikao vya kumtaja nani? Ni sehemu ambayo dua inajibiwa. Kuna baadhi ya watu wanadhani sisi tunafanya jambo la kipuuzi. Miongoni mwa maeneo ya kujibiwa dua, inda jtimai almuslimina fi majalisi dhikri, ni pale wanapokutana Waislamu katika vikao vya kumtaja nani? Vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaambiwa akbaru dhikri alquran, dhikri iliyokuwa kubwa ni Qurani. Na sisi tunaanza kwa surati al-Fatiha, tunasoma Ikhlasi, tunasoma Muawadhataini, tunasoma suratul Inshirahi, tunasoma suratul Fath idha jaa nasrullahi wal fath, tunasoma amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Zote hizi nitakuja kuelezeni faida zake. Tunasoma ayatul Kursi. Dhikri iliyokuwa kubwa zaidi kuliko dhikri zote ni Qur'ani. Kwa tunaanza kwa Qur'ani, ni dhikri kubwa. Kwa hiyo inda ijtimai almuslimina fi majalisi dhikri, Waislamu wanapokutana katika vikao vya kumtaja Allah ni sehemu ya kujibiwa nini? Ya kujibiwa dua. Kwa hiyo msiwe na shaka, katika vikao hivi dua za watu hujibiwa. Sehemu nyingine, inda duai fil musiba bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni wakati ule unapoomba dua wakati msiba umekufika, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu tutafanya nini? Tutarejea. Kisha ukishasema maneno haya unatakiwa useme Allahumma ajurni fi musibati wakhlif li khairan minha, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba unilipe thawabu katika msiba wangu huu na unibadilishie kilicho bora kuliko hicho. Umefiwa na baba, muombe Allah akulipe thawabu kwa huo msiba na akubadilishie kilicho bora kuliko hicho. Japokuwa utaniambia kuna kilicho bora kuliko baba. Umefiwa na mama, mwambie Allah nilipe thawabu katika msiba wangu huu, nibadilishie kilicho bora kuliko hicho. Umefiwa na mtoto, mwambie Allah ajurni fi musibati Wakhlif li khairan minha, nilipe thawabu katika msiba wangu huu na unibadilishie kilicho bora kuliko hicho. Ni kipindi cha kujibiwa sana dua, na hii ilikwishawahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja wa Mtume anaitwa Abu Salama, na alikuwa na mke wake anaitwa Ummu Salama. Abu Salama alifishwa, akamwacha mkewe ambaye ni Ummu Salama. Huyu mwanamke baada ya kufiwa na mumewe alisema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajurni fi musibati wakhlif li khairan minha. E Mwenyezi Mungu, nilipe thawabu katika msiba wangu huu na unibadilishie kilicho bora kuliko hicho kilichopotea. Yaani abadilishiwe kilicho bora kuliko mumewe. Aliyatamka maneno haya mwanamama huyu. Kisha ukapita muda kidogo, mumewe kishazikwa na eda imekwisha malizika. Akaja Abu Bakar Siddiqi kwa huyu mama, anataka kumwoa. Yule mama akasema, mimi niliweka ahadi ya kuwa nitakuwa ni mke wa mume wangu siku ya Kiyama. Nikishaolewa tena mume wangu hatakuwa mume wangu huko peponi. Abu Bakari akawa amefeli, kaondoka zake. Siku inayofuata akenda Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, hataka kumuoa yule mama. Yule mama majibu yake akawa ni yale yale, mimi nataka niwe ni nyumba ya mume wangu peponi bwana. Siku inayofuata akenda Uthman ibn Affan, majibu yakawa ni hayo hayo. Siku inayofuata kuna kauli inayosema akenda Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Lakini yule mama anasema hapana, mimi nataka niwe ni nyumba ya mume wangu peponi. Wa sita akenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidul anbiya'i wal mursalin, anakwenda kumposa Ummu Salama. Kafika pale, nimekuja nia, mimi ninataka nikuoe. Gogo lenyewe, bosi wa manabii huyu. Yule mama baada ya kuwa kaelezwa hivyo, unajua ni nini alisema? Alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, hivi kuna nani anayeweza kukataa kuolewa na wewe? Ndio majibu yake. Lakini kama ilivyo akina mama huwa wakosi sababu. Akasema, lakini mimi na watoto wengi, nitakupa mzigo. Mtume akasema, mimi kwa hao watoto nitakuwa baba mpole, baba mwenye huruma, nitabeba masuhulia hayo. Kisha akasema, mimi nina wivu sana. Mtume akamwambia, nitakuvumilia. Japokuwa wivu wakati mwingine si vitu vizuri, si kitu kizuri. Wakati mwingine wivu si kitu kizuri. Ndio maana kuna mama mmoja wakati anamuoza binti yake, katika usia alompa alimwambia, iyaki walghira fa innaha miftahu talaqi, jiepushe na wivu mwanangu huko unakokwenda, wivu ni ufunguo wa talaka. Hivi ni ndoa ngapi zimevunjika tu kwa sababu mke kasoma message kwenye simu ya mumewe? Ni ndoa ngapi zimevunjika? Nyingi. Ndio maana anamwambia iyaki walghira fa innaha miftahu talaq, jiepushe na wivu, wivu ni ufunguo wa talaka. Watu wengi wameachika kwa sababu ya wivu. Ndio nimependa, huwa napenda sana kukirejea kisa cha yule mama ambaye alisoma message kwenye simu ya mumewe, kisha akakasirika yule mama, akabeba kila kitu akarudi kwao. Siku ya kwanza anatazamia labda mume atamfuata, hakumuona. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wiki, mara mwezi, mara miezi miwili mitatu, yule mama anakuja, shekhe, mimi nimekuja, mimi nimetengana na mume wangu. Ehe, ilikuwaje? Nilishika message kwenye simu yake. Mimi nikakasirika, nikabeba kila kitu, nikaondoka kwenda nyumbani. Nikadhani atanifuata, sasa miezi mitatu hajanifuata. Nikamwambia umekosea. Iyaki walghira fa innaha miftahu talaq, jiepusheni na wivu, wivu ni ufunguo wa talaka. Sasa tazama, sasa unakuja kuomba dua ili urudi. Sasa kazi yote hiyo ni ya nini? Ungefanya subra. Haya majumba yanalelewa na subra. Kwa hiyo wanawake Wakati mwingine huwa wana wivu hivi. Kwa hiyo Ummu Salama akamwambia Mtume, mimi na wivu. Mtume sema nitavumilia wivu wako. Mtume akamuoa Ummu Salama. Katika wake wa Mtume ni huyu Ummu Salama. Kaolewa kwa sababu gani? Kwa sababu kapata msiba, kafiwa na mumewe. Kisha akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati, e Mwenyezi Mungu nilipe thawabu katika msiba wangu huu, wa akhlif li khairan minha, na unibadilishie kilicho bora kuliko mume wangu. Na kweli mtume ni bora kuliko mumewe, si ndivyo eh? Hakuna anayelingana na mtume katika binadamu, hata hao manabii hawamfikii mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ummu Salama akapata faida kwa sababu ya kuomba dua hii. Kwa hiyo ukipatwa na msiba ukaomba maneno haya, dua hiyo inajibiwa moja kwa moja na wala haina pazia. Lakini vile vile tunaambiwa duaul madhlum ala man dhalamahu, dua ya mwenye kudhulumiwa juu ya yule aliyemdhulumu. Na mimi ninaamini hapa wapo waliodhulumiwa, wapo ambao wamedhulumiwa afya kwa kurogwa, kuna wengine wamedhulumiwa afya kwa kutupiwa mashaitani, kuna wengine wamedhulumiwa kwa kuhusudiwa na kudhuriwa na vijicho, wamedhulumiwa katika mali, katika biashara, katika ndoa. Sasa ikiwa umedhulumiwa ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, ikiwa matatizo haya yanatokana na dhulma ambayo kanifanyia yoyote miongoni mwa viumbe wako, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unipe majibu haraka ya dua yangu hii. Ni katika kipindi ambacho dua inajibiwa sana. Duaul madhlumi ala man dhalamahu, dua ya aliyedhulumiwa anapomwombea yule aliyemdhulumu. Ndiyo maana Mtume akasema ittaqu da'watal madhlumi, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha laisa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu pazia. Ukiona umedhulumiwa unaomba alafu hakuna majibu, utakuwa umekosea mahala. Dua hii inarufaishwa moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, duaul walidi liwaladihi, ni dua ya mzazi pindi anapomwombea mwanawe. Ukimwombea mwanao dua ya kheri inamfika, ukimwombea dua ya shari inamfika. Na tujilazimisheni kuwaombea watoto zetu dua za kheri, tusemeni inshallah. Na iko siku tutazifanya hizi dua hapa, itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuwaombea wazazi, kuwaombea watoto na kuwaombea wake zetu na waume zetu. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo dua hizo zinajibiwa haraka sana. Lakini lile ambalo mimi linanifariji ni sehemu moja tu, pale iliposemwa inda iltiqai lmuslimina fi majalisi dhikri, dua huwa zinajibiwa Waislamu wanapokutana katika vikao vya kumtaja nani? Vya kumtaja Allah. Na sisi tumekutana hapa kwa lengo la kumtaja nani? Basi tutaraji majibu ya haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusemeni inshallah. Kwa hiyo tujitahidini kuhudhuria katika vituo vya dua kama hivi. Baada ya kuyasema hayo, kesho tuna dua gani? Tulisema ni nafaka 99 zinazootea wapi? Zinazootea chini, ambapo tutasoma dua ya majina 99 ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Kwa hiyo kesho tunakwenda kumuomba Allah kupitia majina yake 99. Kwa hiyo jitahidini muwahi mapema ili dua tuianze mapema, maana kesho tutasoma Tayyibul Asma, kisha tutafunga kwa majina 99 ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tarehe 4 mwezi wa pili tutakuwa tuna dua Jibril. Andaeni maji ya mvua, lakini pia jiandaeni kwa ajili ya kupata mafuta ya Zainayas. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaalie taufiki katika haya tuliyoeleza, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.